Yes, wandugu wapendwa, habari yenu, habari ya magharibi hii ya leo na usiku njema kwenu kwa kila mtu ambaye anaifata Kolomboka kwa muda huu. Na leo tutaendelea kusemezana na nyinyi katika mada yetu ya siku ya leo. Kongo ni Wakongomani, wazalendo tuvale mukaba. Mimi muzalendo, tutashinda vita. Hii ndiyo maneno ambayo tutaongelea kwa leo. Kama vile unavyoona pale kwenye screen yako, nilikwambia kama tutaanza kwa tunaandika mathèmes zetu zenye tutaongelea hako. Donc ikiwa tutaongea juu ya kitu fulani, tunaandika kwanza ile thème pale yenye tunaenda kuongelea, juu ukuwe na yua venye tuko tunaongea ni vitu gani. Juu ukuwe na script ya kitu kenye tuko tunaongea, isikuwe vile ni vitu tu yenye tunalogota hapa wala tunalogota kule, mais ni vitu vyenye tunataka tuongee vyenye viko kumustari. Street yetu inasema nini? Kongo ni ya Wakongomani, wazalendo tuvale mukaba. Juu ya nini tuvale mukaba? Kama Kongo ni ya Wakongomani, juu ya nini tunaambia wazalendo tuvale mukaba? Tuvale mukaba juu kuna watu ambao wanajifanya kuwa Wakongomani, wanajifanya kuwa wao ni Wakongomani halisi, lakini mara nyingi wanataka kutuingilia na wanataka kutupora. Ndio maana busubuhi nilibaambia hivi, hatuko mu guerre ya terrorisme, lakini tuko mu guerre d'agression. Hii guerre ya kuingililiwa njo guerre d'agression, yani vita ya kuingililiwa, tunaingililiwa. Upende usipopenda, tulishaingililiwa, na hatukuingililiwa leo, tuliingililiwa wakati ambapo Joseph Kabila Kabange alikubali kujichanga na RCD. Wandugu wapendwa, adui anaendelea kuavancer na kukamata vijiji mbalimbali. Leta inaangalia tu, mipaka yetu na majirani ingali wazi. Mpaka saa hii hakuna mtu mwenye anaweza sema tai mipaka ifungiwe. Alors tuko tunajiuliza ni kitu gani vraiment en réalité tuko ndani. Okay. Kongo ni ya Wakongomani, wazalendo tuvale mikaba. Mimi mzalendo, tutashinda vita. Ah, hii ni kweli. Ni wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, kama vile unavyosikia tayari nimekuwa mbele yako nikikupa habari moja kwa moja, nikwambie vitu gani ambavyo vinaendelea kuwa hapa. Watu wengi wanaendelea kusema Goma ilishakamatiwa, Goma ilishazungukwa, Goma, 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 bongo mutupu, Goma haiyakamatiwa. Pili, Goma haiyazungukwa. Mi nakatala ile kusema Goma ishazungurukiwa, aseme juu balikamata Minova manake Goma inazungurukiwa, manake juu balikamata kama wapi manake Goma ina... bongo ile, Goma hayazungurukiwa. Et aussi kuingia yao Goma watatosha makamasi ya damu na hawataingia Goma, watafanya intimidation d'attaque. Ile kuingia Minova ni ma intimidation d'attaque. Bakitaka ta basaidiliwe na nani? Je vous jure, wa ndugu zangu Wakongomani, Goma haitakamatiwa. Ile niko nawaambia ni kweli. Tuvale magunia, tuvale mikaba. Goma iko na mtetezi wake, mtetezi naye ni Yesu Kristo na sisi wenyewe vijana wa Wakongomani.
Wandugu wapendwa, Goma, maradio, matelevizio, mashene, kila kitu yote iko nasema Goma inazungurukiwa, Goma inazungurukiwa, banaleta boga ya watu. Leo huku ngambo ya Birere kulishinda habari moya aseme batu biko banauza chakula ya mingi juu baweke mumanyumba, vite nataka fika Goma. Hii ni panique. Aseme banauza michele ya mingi, banauza machakula ya mingi, banauza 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 juu banaya kama vita inataka ingia Mugoma. Sijue nyie munasema nini, muniandikie na nyie ku message, mwandike comment yenu pale. Na hapa mimi nasalimia watu wengi ambao wako ndani ya kundi ya Josue TV ambayo ni groupe ya WhatsApp, na wale ambao wanatufuata kwenye Holly Official number one kabisa, tuko pamoja nanyi 5 juu ya 5, 24 si 24, tuko pamoja nanyi. Lakini acha niwaambie ndugu zangu, musipatie shetani nafasi, musipatie shetani nafasi. Unaenda uza chakula ya mingi, ndiyo mi nasikia seme bengine bashanza weka madolare yabo juu banaya kama vite kikuya dolare zitakosekana. Bengine wanasema no, inafaa baanze beba vitu ya kidogo mudepo juu vite kikuya basipie vyote. Unaona, ile ni mapanique, ni ce sont des paniques. Bengine banasema no, Peter Chirimwami aliambia MONUSCO imupatie lifti ya kwenda Bukavu. Ah, mahabari iko mingi sana ya bongo, lakini mimi Kolomboka ninawaambia kitu gani? Mliona niko na nyamaza kwanza kimya. Nilinyamaza kimya juu ya nini? Juu nisikie habari za watu na bongo za watu, niwaambie ukweli. Ukweli ni hii, ndiyo M23 ilikamata Minova, ile ni kweli, lakini wazalendo wanaendelea kupigana nao pale pale Minova. Batu ya Minova, mutuambie kama mi nadanganya. Mpaka sai niko nakwambia, wazalendo awayameza tonge ya bugali pale Minova, juu wakati yoyote ile wanataka kupumuzika, wanasikia tena na banakuya. Donc abana amani mpaka sasa hivi. Wazalendo wanaendelea kupigana nao na kuwashinda, kuwauya pale Minova, wanakufa wengi. Okay. Masisi Centre, benye biko Masisi Centre batuambie, bazalendo banaendelea kupigana, adui asirudie tena akamate Masisi Centre. Ile mimi nakwambia ni kweli. Mashaki, bazalendo balishinda leo, biko wanapigana na M23 hapa Mashaki, ingambo ya Lubero. Mushaki ni hapa yule ya Sake, masasi ililala inalia leo sana tena sana. Acha nibambie tu kama hii Kongo yenye muko munasikia, hii yenye muko munaona ni Kongo ya Bakongomani, ni Kongo ya wazalendo. Musitie macho yenu ku FARDC, je vous dire, FARDC iko deja corrompu na bagenerale bamingi biko banauzisha maplace, banauzisha budongo, banauzisha masite na masantre. Juu ya nini? Juu bapate yabo ya mtumbu yabo. Me biso bakongole, biso bazalendo tokoteka mabele na ya bakoko te mpona kozwa mwa ndamba topesa Munyarwanda, topesa ye mabele oyo tutaliaka kesho. Mtoto anaozisha kwenye babake alimwachiaka, Kisha anaanza lia kesho sana, banamfukuza kwenye alienda. Mina baambia bandugu yangu, Kongo ni ya Bakongomani na haitakuwaka divisée hata siku moya. Même ile M23 inakamata bale Bakongomani benye biko ndani mwa ile M23 abataitikiaka hata siku moya Munyarwanda batawale. Ile niko nabambia ni kweli. Hii guerre itakwaka tu enchaînement tena enchaînement tena enchaînement. Juu ya nini? Juu banakuya vile mais bale bote ni balutumbu bote. Corneille Nangaa ni Lutumbu, Bertrand Bisimwa ni Lutumbu, bale bote benye munayua ni balutumbu bote, biko natafuta mali kwao, biko banatafuta franga, biko banatafuta ile matière première, biko banatafuta, biko banatafuta. Njo komano unaona biko banetika bakufe mebule ifike ni kope, ni kope ndiyo, eh? Banapenda bakule, baone, bapate, bakufe mais balipata. Tia mutu bakata, njo Bangala banasemaka tia mutu bakata meozwa mbongo. Bertrand Bisimwa, Corneille Nangaa, Willy Ngoma, Nzenze na wengine wote wale ni watumbu, wanatafuta tuna wapate. Ndio maana unaona banasacrifier batoto, banasacrifier madamu na madamu ya batu, mais il faut bakuwe baishi bapate. Wandugu wapendwa, wa mama, wa baba, wa kaka, wa dada, wa ndugu zangu, tuvae mikaba, tuwe macho, tutashinda hii vita. Niko sûr, niko sûr kama tutashinda hii vita. Lakini hii vita kuishinda haiko kusema mkinywa tu, haiko kwenda seserika kuomba, hapana. Inabidi akili na nguvu za mwili zitumike, na Mungu atashusha neema yake kwetu. Wona seme Goliati alikufa kama Daudi aliua Goliati juu Daudi alikuwa na nguvu? Hapana, Daudi hakukuwa na nguvu kwa kusudi auwe Goliati. Mais Daudi alikuwa na esprit, alikuwa na matumaini ya Mungu ndani yake, avec esprit ya kujitoa. Musiko tusiko tunadanganyana, aseme o twende mu maombi tuombe sana, Mungu atashuka mbinguni akie kutupigania. Bongo yenu ile. Tupigane sana, Mungu atashuka naye kia kutusaidia. Biblia inasema hivi, Yoshua alikuwa anapigana saba, alipigana sana, njo malaika alikuwa nakuya sasa kuingia katikati yao na nabasaidia. Mais shie tuko tu pale, Mungu atafanya, Mungu atatenda. Mutoshe batoto yenu baende bapigane vita. Tushimame wa ndugu wazalendo, tuvale mikaba. Kongo ni yetu hii, tuvale nini? Mikaba. Tutashinda vita avec kuvaa mikaba yetu, tutashinda vita. Koma mutu mwenye akutairiwa anaweza kupiga mtu aliyetairiwa? Kwa nini tu hawa wasiotairiwa wanakamata nchi yetu na tuko tunaona wanaingia hapa, wanaingia pale, na leta tuko nasema ha, tutakuya tu tutawapiga. Leta Kinshasa ayo nasemaga tu no, tuko tunaangalia tu, mais tungali tunajifunza, tuko mu système politique, tuko mu cessez-le-feu. Mwenzako iko nafaa agression, iko naingia, anaendelea, iko nafaa avance avance. Oh, tutaangalia bandugu yetu, mubakie tu kwanza vile tuko tunafuatilia montée à puissance, tuko tunafuatilia montée à puissance. Ile madiscours ya chaque fois, madiscours, mabriefing kama nini, Ile mafrançais yote ya madiscours, mabriefing, mameeting, manini, ile ni bure. Mwambie jeunesse ishimame ipiganie nchi yake na mbadote bitu ya kupigania. Nimeona watu wengi leo wamefanya ubishi sana jili ya General Masunzu Pacifique. Mama wanasema hakuna kenye atatusaidia, bengine wanasema ni bandugu yake, bengine wanasema banasema banasema banasema. Mimi nabambia bandugu yangu, tuikale kwanza kimya, tuangalie eske kusema yetu ishatufikisha wapi, mekutenda ya bengine iko inabafikisha wapi. Il faut tukwe na masemi ya kidogo, me tutende, tufanye maaction, Tufanye maaction puisque kuko maaction zenye inalomba tunafanya. Moi j'aime ça bazalendo, mimi nawapenda sana watoto wa mama, Bazalendo biko na maaction wanafanya, me abana njo silaha za msaada na abana arriere de base, abana kama hivi teshaisha zamani, bangekuwa biko tuna camp d'arriere de base. Donc wanasema chakula tutakuwa natoka hapa inatukutana, munition itakuwa natoka hapa inatukutana, habillement itakuwa natoka hapa inatukutana. Kama gouvernement ingi badote camp militaire ya bazalendo yabo bopeke, kisha banabapatia depot d'arme, banawambia tunabadote depot d'arme ni yenu, commandement ni yenu, mwende mpigane. Wandugu wapendwa, ina FARDC banaweza tia yote fasi banachanga banapiga kabisa, paske bale ni wazalendo ambao wamejitoa, wanatoa roho, mwili na nyama. Mimi ni wako Kolomboka Ponda, kusubscribe, jiandikishe, usikie information za mzuri na uchambuzi. Kongo ni ya Wakongomani, wazalendo tuvale mikaba. Mimi muzalendo, tutashinda vita. Mimi ni mzalendo na tutashinda hii vita, je vous jure. Niko na ile matumaini, niko na ile imani, mi najua kama rien n'était et rien ne sera pas. Ile nabambi, mkitaka mkimbie, mi sitakimbia, nikala hapa tu kwetu Birere, batatukutana hapa na tutaendelesha maisha. Mais je vous jure que kila kitu kudunia iko na wakati yake. RCD ilikuyaka ikaenda, MLC ikakuya kulikuwa na MLC naye ikakuya ikaenda ya Jean Pierre Bemba, si vile kukakuwa CNDP naye ikakuya ikaenda, na yote itakuya itaenda. Mais je vous jure que Mungu atalala, atajilipishia kisasi. Lakini nashie tutie ketu ka nguvu ili kwamba Mungu wetu apate kutuona. Wazalendo tuvae mikaba tupigane vita. Hapana vya mkinywa tu, oh, tutashinda, tutakuwa hivi. Bile ni maneno maneno tu, ile imbo yenye haina makali ndio inalalamika, lakini kusudi itende inakuwa nguvu. Kusudi ifanye sasa huu yake ioneshane, ioneshe action yake. Mewende angalie imbwa ile, imbwa ya makali ile ailalamike sana, ni huu nisha kufikia kumwili. Hey, njo bazalendo. Bazalendo ni chien méchant. Donc ni kusema inalalamikaka nisha kufikia kumwili. Me banaima mamunition, tunaanza lalamika, oh, Amerika inatupiga embargo, tusipandishe madrone zetu yulu. Sasa tuliviuzia nini? Mko mnacha kuuza vyenye mnajua kama Amerika itakuwa inashimamia yako. Muliviuzia nini? Kitu gani tuma tunauza ile maboro yenye haiko napiga? Ni manani, madécoration ya nchi iko sawa, ni madécoration. Mie ningekuwa minjo niko mucommandement, munisikie niwaambie, Misingingoya hata bafike hapa, kanishapiga Bunagana njo nishachoma kaquartier kamwa ka Bunagana, sa vile moto ya nani ya kule California, kama nishachoma manake ile partie yote nishachoma, basi bye.